Na hizi tabia za kiroho ambazo tunafunzwa na the Holy Spirit. Are you getting me? The Holy Spirit. Like prayer. For example, prayer is spiritual. Prayer is spiritual. And life is spiritual. Prayer is spiritual. Life is spiritual. Unajua uhai wako iko kwa roho. Praise God. That's why doctors, all the nurses, all the great physicians wanaweza wakatibu mwili lakini hawawezi tibu roho. Roho ikistep out of the body, unasikia wanasema kujia mtu yenu. Amen. Because they don't know life is spiritual. It needs divine power. Uliona Yesu alifufua wafu wangapi? Kuna mahali alidunga mtu. Because life is spiritual. Even prayer has to be spiritual. Reading the Bible has to be spiritual. Amen. Everything you do as a Christian, it has to be spiritual so that you grow. Sio tu pararapapapapapa. Unaomba tu unastukia umesema amen. Hata hiyo dakika hiyo hiyo ukisimamishwa ukiulizwa umeomba nini, hata wewe mwenyewe hujui umeomba nini. Praise God. It has to be spiritual. Maombi inatokanga kwa roho ndani. Ndani from the heart. Sio maneno. Are you getting my point? Because God is a spirit. Na ametutumia the Holy Spirit. Hakuja atusaidie kutufundisha tutaomba aje? How do we pray? How do we read the Bible? Bwana asifiwe. I want us to be sincere. How many of you wamesoma Biblia hii wiki? Mara moja. Sijasema mara mbili, moja. Raise your hand. Kama umesoma tu once. Once. Umesoma once. Mara moja. Wangapi wamesoma mara mbili? Nani amesoma wiki mzima? Praise God. Now you see. Nani amekula mara moja kwa hii wiki? Nani amekula mara mbili? Nani amekula wiki mzima? Be honest. Si umekula wiki mzima? Praise God. Now, do you see the reason why you mark time? I told you life is spiritual. Life is spiritual. Wewe umerarua huku tu chakula wiki mzima lakini Biblia hujasoma. Mwili itakuwa, naye mwili haiwezi kataa kukua. Utanona, utanona ukuwe smart, lakini the spiritual man amekonda. Ameisha. Ameisha. The way Bishop demonstrated last time. Mungu akitaka kumuongelesha akimuita tu kwa jina na anaanguka pa, hana nguvu. Ameisha. Bwana asifiwe. Try to feed your spirit. You need to grow. You need to acquire the characters of God. You cannot walk with God and you remain the same. Unanipata? You can't be with God. Unakuja church and you are the same. I can give you an example of the disciple of Jesus. Petro. Praise God. Petro alikuwa mahali, Petro alikuwa ametembea na Yesu mpaka amejua hata kutembea Yesu, amejua mpaka kuongea, ameacquire all the characters of Jesus. Praise God. Na nikwambie kitu, Jesus stayed on earth for the ministry. Alifanya ministry for 3 years. Si ndio? Only 3 years. But inside 3 years, Peter alikuwa amejua kuongea kama Yesu. Amevaa kama Yesu. Anatembea kama Yesu. We, mimi nakuuliza, kuna watu hapa. We ukitembea watu wanasemanga unatembea kama nani? Unapita hivi unatembea unasikia huyu jamaa anatembeanga kama robot. Praise God. Unasikia huyu venye anaongea. Mnasikia hiyo maongezi? Hiyo ni maongezi mbaya. Huyu anaongea kama mlevi. Praise God. Unasikia mtu anacheka. Kuna mtu hata akicheka inani irritate. Umesikia? Kuna watu wako na kicheko zingine. Unajua kuna vicheko ya malaya. Soma maandiko yatakwambia. Kuna kicheko ya malaya. Ile kicheko ya sauti ya juu yenye haina mwelekeo. Praise God.
Of the world. Praise God. Try so hard to acquire the characters of God. Hebu siku moja achukua kioo kubwa, weka hapo mbele, alafu smile, alafu jiulize na smile kama nani? Aya, anza kujifanya unatembea, natembea kama nani? Praise God. Aya, ongea na ujisikilize. Do you know the mistake we have? Mara mingi sisi huwa unaongea but you don't listen to yourself. Nani anaongeanga akijisikiliza? Unaongea na unasikiliza maneno yako tena unaidigest. Ongea ukijisikiliza. Listen, talk as you listen to yourself. Na ninaongea kama nini, kama nani? Praise God. Na ukiona unaongea kama mtu wa kidunia, weka stop. Kanyaga break na uambie Mungu akusamee hapo tu, usiendelee. Najua kuna mtu nilikwambia, kuna watu characters zao they are just temporary. The characters of God are temporary. Akikuja kanisa anakuwa mtu wa Mungu, lakini mkute hapo kwa barabara umukose tu kidogo, atapiga kengele hii njia yote, watu wote watakuja na ile kelele atapiga. Au ndio watu wanaongeanga bila kujisikiliza. Najua mara mingi mimi nikiongea huwa najisikiliza. What am I saying? Ninasema nini? Naongea nikijisikiliza. Hata the way you look at somebody, you have to look at somebody like Jesus. Unajua kuna macho ya kiburi. Praise God. Umeona watu wa madharau? Unamuongelesha alafu anakuangalia kiupande hivi. Macho ya madharau. Bwana asifiwe. The way you look at people, you have to look at people like the way Jesus. Treat your friend, treat your neighbor the way Jesus was treating others. Acquire the character of God. Na nikwambie something. Jesus was a great evangelist. He preached the gospel. Amen. He preached the gospel on this earth. Saa hii ingekuwa Yesu ako kwa hii generation ya saa hii, anatembea saa hii kwa dunia, anaonekana na binadamu wote kwa mwili, wamfungulie YouTube channel, angekuwa na subscribers wangapi? Na angekuwa akipost ka video moja, angekuwa anapata viewers ngapi? This is the greatest man in history. Praise God. Na ametupenda. Alihubiri mpaka ulimwengu saa hii mioyo mingi imeokoka kwa sababu yake. Nataka tu nikuulize swali moja. Kuna mahali mtu ameokoka kwa sababu yako? Yako tu. Bwana asifiwe. Unajua tabia yako ndio kama display. Unaona hii simu yako kuna ile picha umeweka. And that display always speaks much. Speaks a lot. Before I talk to you, if I just take your phone, I know what you like. Praise God. It talks a lot. Kuna wale wenye wanapenda nature, utakuta wameweka vitu ya nature, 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 nature. Kuna Wakristo wanapenda mpira. Na mimi ninawaambianga football is satanic. Amen. Unakuta ameweka kifootball kwa screen. Before I talk to you, I know you. I know you. Unaona ameweka Messi kwa screen. Unajua huyu mtu na mpira kitu moja. Praise God. Kuna mwingine ukichukua hivi simu yake, ukiangalia hivi utakuta ameweka picha ya mtoto wake. Unajua huyu anapenda mtoto wake. Anapenda mtoto wake sana sana sana. Praise God. Praise God. Yeah, before nifungue hiyo simu hivi niingie ndani, nishajua what is in. Najua tu kitu ya mpira haiwezi kosa hapa. Lazima jana alibeti. Na lazima kuna kitu ya mpira ingine. Just from the display. Sijaenda ndani na sijamuongelesha. True or false? Si ni ukweli? Wengine ukichukua hivi simu yake ukiangalia utakuta ameweka mpenzi wake kwa screen. Amen. Unajua tu before ni talk, huyo mtu ako in love. Huyo mtu anapenda. Praise God. Sasa unaona kama acha tuone. Naona Reverend ameweka chakula. Acha tuone.
Niingie ndani najua Reverend huwa anaprovidea familia yake. Praise God. I know the display, outward picture of you speaks much. Inaongea sana ile kitu iko ndani, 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 ndani. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa najiuliza, many Christians huwa wana possess simu, si ndio? Na unakuta mtu ameweka kawimbo fulani kanaimba ati ndio karingtone. Alafu ukisikiliza aka karingtone kanaongea tu usherati, ulevi, divorce, break up, move on, be single. Ukweli uongo? Nilikuwa na mwingine tunakaa na hivi, nasikia simu inaanza kuimba ati niko single. Nikasema, Praise God. Na ni mtu najua hayuko single, I know. Praise God. Kuna vitu mtu ameweka tu kwa hiyo simu. Ameseparate, amekata mpaka katikati yake ya simu. Simu yake nusu imeokoka, nusu iko ni mbaya hata kuliko shetani mwenyewe. Praise God. Character, display. The reason why watu wakikuona hawataokoka ni venye unakaa. Kama unakaa kama hao, what is so unique? Mtu wa dunia anaendanga jioni kuwatch boli, mnaenda naye kuwatch boli, utamwambia nini? Polisi wanakuja, mnasombwa wote, unaenda mnalala kwa jela na yeye. Na sasa unajua nikwambie kitu moja, hawa watu ndio huwa wanakukejeli. Sasa washumu mmeshikwa mko kwa jela nyi wote. Nasikia mtu anakuambia si umeokoka eh? Nasikianga Paulo na Sila waliomba kwa gereza. Anaanza kukukejeli. Si bwana uombe hii ifunguke tuishie. Si unaendanga si pastor. What is so unique in you? Ni kitu gani iko ndani yako yenye watu wa kidunia wakiona wanatamani kuokoka? You cannot be like them and you want to change them. Bwana asifiwe. You must be unique. Hata ukiingia hospitali, ukisimama hivi hautaambiwa, utaona tu kuanzia vile wamevaa, unajua ule ni daktari, ule ni nurse, ule ni mgonjwa. Na hospitali ingine hata mtu akipita utajua huyu anaenda theater. Venye amevalishwa tu, huyu anaenda theater, huyu anaenda ICU, huyu amekuwa discharged, huyu, because of the outward appearance. Hakuna mtu anakuambia, unaangalia tu macho. Bwana asifiwe. Sasa kama ulimwengu wa kiroho, mtu akitupa macho akikuangalia anaona mnakaa kama yeye. You are just the same. Utamwambia nini? Kuna kitu utamwambia? Hakuna. Kuna kitu unaweza mwambia. You have friends, anachukua hivi simu yako anakuta mpira, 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 anasonga step ya pili anapata pornographic zote na umeokoka. Ah. Kuokoka kumbe hata mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Wacha mtu aone kila kitu chako kinatukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kila kitu chako kinatukuza Mungu, everything. Kama Joshua alisema, for me and my house we shall serve the Lord. Who are you? Bwana asifiwe. Who are you? Kwa nini unawacha part moja inaenda kwa shetani? Na nikwambie hiyo part umewachilia kwa shetani. Wakati unataka kuhubiria mtu aokoke, shetani anachukuanga hiyo part anaonyesha mtu yake, anamwambia si unaona, huu ni wewe tu mwingine. This is another version of you. Are you getting my point? Bwana asifiwe. Nataka nikupe interview. We kijana mwenye umeketi, nataka nikupe interview. Amen. Nataka next Sunday tukikuja hapa uniletee watu wawili wenye wameokoka. Watu wawili wenye wameokoka. Amen. Na usiogope kuambia mtu. Kuna watu ni waoga. Nafikia mtu hivi, unataka kumwambia acha ulevi, alafu unamchekea. Badala umwambie ukweli unamsmailia. Na unajua mlevi ukimsmailia hiyo ni mistake. Si ni ukweli? Ukimsmailia hiyo ni mistake. Anaona unamchekelea amele, hakuna kitu utamwambia. Nataka nikupatie challenge. Ni tabia mbaya sana ukuwe na mafriends na wanarandaranda huku nje na wewe unakuja church peke yako. Utaulizwa.
Siku za mwisho Mungu atakuuliza. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa miaka yenye nimeokoka. Kuna watu kadhaa wameenda kanisa kwa sababu yangu. Wengine hata hawako hapa, wengine wako tu mbali. But I brought them and I directed them to Christ. Are you getting my point? It's not the matter of kukaa. No. Jiulize kama nakula kila siku nakuwa na ulimwengu wa kiroho niko nazaa ama nabaki venye nakuanga. Nimezaa matu huwa wanatuambia hapa na bishop. Ni kondoo wanazaa ama ni mchungaji? Ni kondoo ama mchungaji? Bwana asifiwe. Mimi kitu moja najua ni kondoo huwa wanazaa. Amen. Hata this young man unaitwa nani? James. James. Enda huko kwa shule ukute rafiki yako mwambie unaendanga church? Hapana, tunaenda na wewe Sunday church. Usikae hivyo. Mungu atakuchoma. Twende church. Bwana asifiwe. Yes, start. Ebu sijui kama mnajua kuna watu wanaitwanga watu wa Azimio. Wakati wa kura utawezana nao. Praise God. Wanakampenia mtu yao mpaka chini huko mwisho. Unakuta mpaka wameunda group ya door to door. Wanapeleka injili ya siasa kila mlango. Praise God. What about this great man called Jesus? Bwana asifiwe. Kama wanatembea kila mlango wanakuambia, unajua president, unajua usijaribu kura. Kila mlango wanampigia debe, debe, debe. Na si mbona tusipigie Kristo debe? Bwana asifiwe. Mbona usiende uambie mtu kuja kwa Yesu? Wacha kukaa kwa dunia. Wacha nikwambie watu wengi saa hii, I'm telling you, hizi ukuta zenye unaona kwa manyumba mingi huku, hizi ukuta zikifunguka hivi, watu wamelala kwa nyumba. True or false? People are sleeping in the house, they are not coming to church. And maybe nobody ashaimwambia twende church. Analala kwa nyumba, amenyoosha miguu, analaza damu tu. Laziness. Melala tu. Watu wako kwa kanisa na wewe huwezi pigia debe. Mwambie Yesu anakutaka kwa church. Jesus wants you in the church and he loves you. Wangapi ni Team Jesus? Team Jesus hoye! Oh. Team Jesus hoye! Muko? I want you to start evangelizing. Wacha kuishi maisha tu ya ndwe. Sasa hii kukikuwa na watu 10 wamekuja kwa church kwa sababu uliwapea neno, utafeel aje? Si utafeel proud. Na in heaven unapewa nini? Crown. Unajua ukiokoka na ukae peke yako, uishi kwa dunia, ukikufa unapelekwa mbinguni tena unawekwa ndani unakaa peke yako. Si wewe unataka tu kukaa, wewe kaa tu peke yako. Hakuna crown, hakuna kitu yoyote. Make sure unapiga debe, ambia watu waokoke na wakuje kanisa. Praise God. Si Mungu awabariki. Na simpigie Mungu makofi. Amen. God bless you so much. Amen.